Habari ya wakati huu na karibu sana katika taarifa ya habari usiku wa leo. Upo nami Raymond Nyamwihula.
Mimi ni Fatma Almasi Nyangasa.
Tuanze kwa kuangalia yale tuliokuandalia usiku huu.
Lazima Wizara ya Maji tubadilike, na hii ndio message kwangu.
Wakandarasi wa miradi ya maji waonywa kuikamilisha kwa wakati na wao wataka walipwe kwa wakati.
Wakulima kulipwa, swala hili linashughulikiwa.
Bodi ya stakabadhi ghalani yathibitisha kuwa malipo kwa wakulima yanaendelea.
Kwa hiyo itakapofika saa 12 maelezo ya IGP ndio aje anieleze kama huyu mbwa alikuwa ametoroshwa.
IGP Sirro apewa kazi na waziri wake ya kumsaka askari mbwa asiyejulikana aliko. Wizara ya Maji na Viwanda, Biashara na Uwekezaji zimewabana na kuwaonya wakandarasi wa miradi ya maji ambao wanashindwa kutekeleza miradi yao kwa wakati kama walivyokubaliana na serikali, huku wakandarasi hao wakijitetea kuwa kucheleweshwa kwa malipo ni moja ya sababu ya miradi hiyo kukwama. Mvutano huo umejitokeza katika kongamano la wadau wa sekta ya maji lililoandaliwa na Wizara ya Maji na Viwanda na kufanyika jijini Dar es Salaam, likilenga kujadili fursa na changamoto zilizopo katika kukabiliana na tatizo la maji nchini. Jamali Hashim alikuwepo kwenye kongamano hilo.
Hakuna mtu asiyeelewa umuhimu wa maji. Maji ni uhai, maji ni uchumi. Takribani bilioni 700 hivi zimetengwa katika bajeti ya mwaka 2018-2019 ili kutekeleza miradi ya maji pamoja na miradi mpya ya maji. Jijini Dar es Salaam, wadau wa sekta ya maji wamekutana kujadili kwa namna gani wanaweza wakapata ufumbuzi juu ya upatikanaji wa maji katika maeneo mbalimbali hapa nchini.
Katika baraza hili ambao rais ndio mwenyekiti wake, yote yanahusu masuala ya maendeleo bora ya
Kongamano hili limekuwa la kwanza kuwakutanisha washikadau zaidi ya 250 kutoka maeneo mbalimbali hapa nchini, wakiwemo mawaziri, sekta binafsi, wakandarasi wa maji, wahandisi wa maji na mashirika yasiyo ya
Sasa hivi tutamkaribisha mwakilishi wa sekta binafsi ndugu Luisa.
Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa.
kiserikali, ambapo mgeni rasmi ni Waziri wa Maji Profesa Makame Mbarawa.
Hatuwezi kwenda hivi tunavyokwenda, sio sahihi. Lazima tubadilike. Haiwezekani tunafanya miradi, mradi wa miaka miwili unafanywa mwaka mmoja, mradi wa miaka miwili unafanywa miaka mitano, sita. Haiwezekani. Lazima tu change. Lazima Wizara ya Maji tubadilike, na hii ndio message kwangu. Ninaisema hapa, ninaisema nje, nitaisema wizarani, everywhere.
Mkutano huu umeibua hoja ya kwa nini wakandarasi wanashindwa kumaliza miradi ya maji kwa wakati na hivyo kusababisha usumbufu kwa wananchi.
Wakandarasi tunacheleweshewa pesa sana, na hizo prosesi ambazo zinafatwa za kuendeleza payments on time na nini kimkataba pia hazifuatiliwi.
Wakandarasi wengi wana uwezo mdogo sana wa kifedha, wanategemea malipo kutoka kwa client ili aweze kusukuma mradi. Kwa hiyo malipo yakichelewa kunatokea na kuyumba. Lakini pia tunafikiri uwezo mdogo au capacity ndogo ya kifundi.
Majibu ya malalamiko yao kuhusu kucheleweshwa kwa fedha za miradi yanatolewa ufafanuzi na Waziri wa Maji pamoja na wanaibu waziri wa Viwanda na Uwekezaji.
Sababu hapa nafikiri sio fedha. Sababu kubwa hapa labda ni utendaji, kwa sababu kila mkandarasi akituletea certificate sisi tunamlipa, lakini ikiletwa certificate lazima tukajiridhishe kwenye site kwamba hiyo kazi ndiyo ilivyofanyika, hiyo kazi imekwenda kama mkataba unavyosema.
Niwaombe sasa makandarasi wa maji wasilete miradi ya maji wakaweka bei kubwa sana kwa sababu ya kutafuta vifaa vinavyotoka nje ya nchi wakati vinapatikana Tanzania.
Hili ni kongamano la siku mbili lililoambatana na maonyesho ya vifaa vya miundombinu ya maji ambalo tunaamini kuwa huenda likaleta ufumbuzi juu ya tatizo la upatikanaji wa maji katika maeneo mengi hapa nchini. Mimi ni Jamali Hashim wa AzamNews.
Bodi ya stakabadhi ghalani imethibitisha kuwa mchakato wa malipo kwa wakulima bado unaendelea, huku ikibainisha kuwaondoa kwenye bidhaa Kuwaondoa kwa wenye bidhaa mbovu na ghali ili kuzinufaisha pande zote mbili za wakulima na walaji. Mkurugenzi wa bodi hiyo Agustino Mbulumi amethibitisha hayo alipokutana na wadau wa kilimo na soko la bidhaa Tanzania TMX, lengo likiwa ni kuundwa kwa soko moja litakalosaidia wakulima katika kilimo chao na kuwepo kwa uwazi, huku mkurugenzi wa soko la bidhaa Tanzania akisema mfumo huo umeandaliwa chini ya sheria ya masoko ya bidhaa ya mwaka 2015.
Kuna changamoto za kwa mfano wakulima kulipwa, swala hili linashughulikiwa, akiwemo mrajisi analisimamia kwa karibu sana, na swala la ubora ndani ya maghala bado kuna changamoto ya wadanganyifu wachache, lakini hao wamebaki wachache mno. Tunaendelea kuwashughulikia na tunaondoa pindi tunapowatambua kwamba wametenda visivyo.
Kwa hiyo naweza kuwaambia wakulima pamoja na wadau wote wa mifumo hii waweze kutekeleza majukumu yao, nikimaanisha wakulima lazima walime na kuyaweka mazao yao katika ubora unaotakiwa, lakini pia hao wanaoratibu pamoja na TMX na wale wa bodi ya leseni za maghala wafanye kwa uaminifu na uadilifu, ili anayekuja kununua bidhaa ile aipate bidhaa sahihi, lakini pia aweze naye kutoa fedha kulingana na bidhaa ambayo ameinunua.
Lakini pia tunategemea kwamba soko la bidhaa liwe change agent ya kuimarisha mifumo mingine ukiweko mfumo huu wa ushirika, na ndio maana leo tumekutana na maafisa ushirika karibia mikoa yote, lakini pia tumekutana na viongozi wa vyama vya ushirika ili tuweze kupeana namna gani mifumo inavyofanya kazi, mfumo wa soko la bidhaa na mfumo wa stakabadhi za ghala, na nini tunategemea toka kwenye ushirika, kwa sababu tuna imani kabisa wakulima kule vijijini wakiwa na imani na ushirika wao, wakiweza kukusanya mazao kwa pamoja na kuyaweza kuuza kwa pamoja kwa volume kubwa, hata bei itapanda, haitakuwa bei ile ile, kwa sababu nguvu ya watu, nguvu ya wakulima ni ushirika wao.
Huyo ni Godfrey Malekano ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa soko la bidhaa nchini TMX. Waziri wa mambo ya ndani ya nchi Kangi Lugola amemwagiza mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro kuhakikisha polisi mbwa aitwaye Hobi mwenye namba za kijeshi PD 2127 awe amepatikana hii leo kutokana na utata ulioibuka juu ya taarifa zake. Waziri Lugola ametoa maagizo hayo alipokuwa katika kituo cha polisi Bandari jijini Dar es Salaam hii leo ambako walikagua shughuli za kazi za kikosi hicho. Taarifa zaidi na Hashim Ibwe.
Nataka unisomee hapa. Hii si ndio ubi?
Ni ufafanuzi unaotolewa na askari polisi mwangalizi wa mbwa hao kwa Waziri Lugola baada ya kupata maelezo na kubaini kutoweka kwa mmoja wao ambaye ni Afande Hobi.
Usinipeleke jana. Leo tarehe ngapi? Mbwa ameenda asubuhi. Sasa 19 tafuta alipoandikwa ameenda huko.
Afande Hobi ambaye pamoja na wenzake wana jukumu la ulinzi wa maeneo hayo yanayoshughulika na uingizaji na upakiaji wa mizigo amebainika kuto kuwepo kwenye kituo chake cha kazi.
Wewe umeingia saa ngapi?
Baada ya maelezo hayo, waziri huyo wa mambo ya ndani akalazimika kutoa maagizo ya kupatikana kwa mbwa huyo wa polisi.
Saa ngapi? Mbwa mmoja ambaye mpaka sasa pale haonekani. Maelezo niliyopewa hayakuniridhisha kwa sababu kwenye kitabu haijulikani huyo mbwa jana alipotoka alienda wapi, alilala wapi, na leo pia haijulikani huyo mbwa yuko wapi. Na kwetu sisi mbwa ni askari. Kwa hiyo huyo mbwa namwagiza Inspekta Jenerali wa polisi kwamba nitakapomaliza ziara yangu leo majira ya saa 12 yeye mwenyewe anipigie simu akiwa na huyo mbwa pale polisi bandari. Hakuna mahali.
Hakuna matumizi ya vitabu kwenye upolisi, kila kitu kinaonekana kwenye kitabu.
Huyu askari mweke loka.
Pia waziri huyo wa mambo ya ndani alitembelea kituo cha polisi reli na kubaini changamoto zinazowakabili askari, ikiwa ni pamoja na kukosa ujuzi utakaoendana na reli ya kisasa ya SGR.
Staff officer, weka loka kwa askari ambao hawana nidhamu. Tunataka polisi reli nao wawe ni standard polisi railway kama ambavyo ni standard gauge railway, au sio Mnyambuga? Sio reli ni ya kisasa, lakini askari wanaotoa huduma kwenye reli na shughuli za polisi kwenye reli wao sio standard, wao bado weledi wao ni ule ule wa reli ya zamani. Tunataka na nyinyi muwe sasa watu wa kwenda sambamba.
Waziri Lugola ambaye ameteuliwa hivi karibuni na Rais Dr. John Joseph Magufuli amekuwa akitembelea maeneo mbalimbali nchini yanayohusiana na ulinzi na usalama ambayo yako chini ya wizara yake.
Afande Hobi anatafutwa.
Afande Hobi hajulikani aliko. Pengine mpaka sasa taarifa inawezekana zikawa zimeshaanza kujulikana, maana alipewa mpaka saa 12 jioni ya leo. Tutajua baadaye.
Tutajua tu. Bado angali nasi katika AzamNews. TRA yasema tatizo la uhaba wa leseni za udereva kuisha ndani ya mwezi mmoja. Na shughuli za uvuvi zafunguliwa katika bwawa la Nyumba ya Mungu huko mkoani Kilimanjaro.
Karibu tena katika AzamNews, bado upo nasi Raymond Nyamwihula, mwenzangu akiwa ni Fatma Almasi Nyangasa. Mamlaka ya mapato nchini TRA imeombwa kutoa leseni za udereva kwa watu ambao wana sifa kwa miezi kadhaa bado wamekosa huduma hiyo katika maeneo mbalimbali nchini. Rai hiyo imetolewa na madereva waliofuzu mafunzo ya udereva huko mkoani Singida ambao wamekaa kwa miezi 4 sasa bila leseni, na leo hii wameshiriki zoezi la kukumbushwa sheria za usalama barabarani na upimwaji macho lililoendeshwa na polisi kwa kushirikiana na hospitali ya mkoa. Taarifa zaidi na Doris Megji kutoka mkoani Singida.
Zoezi hili la kuwakumbusha watumiaji wa vyombo vya usafiri sheria na kanuni za usalama barabarani, ndipo ombi la leseni za udereva linatolewa na vijana hao.
Kuwahimiza serikali kwamba watu harakishie hizo leseni, maana kuna muda mwingine unaenda unaweza ukasimamishwa na polisi trafiki, alafu ukamtolea ile karatasi asikuelewe. Kwa hiyo tungependa tu kuwaomba watu waishie hizo leseni.
Kwa sasa hizo wanaotakiwa kutoa ni akina nani?
Nini?
Hizo nani leseni zenu za udereva?
Ni TRA.
Umesema ni muda gani toka mpate nani?
Toka mwezi wa 3 mpaka mwezi huu wa 7 bado tukienda wanatuambia bado.
Ukienda tarehe wanakuambia mambo bado hayajakamilika, wanadai kwamba serikali inadai kwamba zile kadi sijui bado hazijatoka. Ina maana mpaka sasa hivi hata sisi tunaendesha wazazi wetu labda hizi gari za nyumbani tunazoendesha, unaweza ukasimamishwa na traffic akakwambia leseni yako, unaanza kumtolea ile karatasi badala ya kumtolea nini? Ya kumtolea leseni. Kwa hiyo tunakuwa tunapata shida, na maana hata tunakuwa tuna hofu ya kutoka barabarani kuendesha vitu vya moto.
Nini kauli ya mamlaka husika katika kutolea ufafanuzi swala hilo la utoaji wa leseni hizo kwa watumiaji wa leseni hizo mkoani hapa?
Msingi mwezi wa 8 tutaanza kutoa leseni.
Kusitishwa kwa utoaji wa leseni hizo za udereva kwa mkoa wa Singida ni zaidi ya miezi 4 sasa. Doris Met, AzamNews, Singida.
Wakati huo huo, mkurugenzi wa elimu kwa mlipa kodi wa mamlaka ya mapato nchini TRA Richard Kayombo amekiri kuwepo kwa tatizo la kukosekana kwa malighafi za kutengenezea leseni za udereva na kwamba linapatiwa ufumbuzi katika kipindi cha mwezi mmoja kuanzia hivi sasa. Kayombo pia amesema wamewasiliana na polisi kuhakikisha kuwa waliolipia leseni zao watumie stakabadhi walizonazo bila kubugudhiwa hadi watakapopatiwa leseni mpya. Tumezungumza na Richard Kayombo.
Kuhusu suala la leseni za udereva, ni kweli tatizo lipo. Madereva wengi kwa bahati mbaya ni kwamba waliomba leseni za udereva kurenew, lakini zimechelewa kupatikana. Na kwa sasa hivi kinachofanyika, tumeshazungumza na jeshi la polisi, haswa kitengo cha usalama barabarani, ili kuwaruhusu madereva ambao wameshalipia kuendelea kutumia leseni zao za zamani huku wakionyesha na risiti ya leseni mpya ambao bado hawajaipata. Cha msingi ni kwamba waonyeshe risiti ya malipo. Na tunategemea ndani ya mwezi huu wa 7 au baada ya mwezi huu wa 7 tatizo hili itakuwa limeisha, maana lilitokana na uhaba wa material za kutengeneza leseni za udereva ambazo tunategemea zitafika wakati wote, na zikishafika basi utaratibu utaendelea vizuri nchini kote, na kila anayetakiwa kupata leseni yake ataipata kwa wakati bila shida yoyote.
Richard Kayombo huyo, mkurugenzi wa elimu kwa mlipa kodi mamlaka ya kodi Tanzania, mamlaka ya mapato Tanzania TRA. Shughuli za uvuvi katika bwawa la Nyumba ya Mungu zimerejeshwa hii leo na mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Anna Mghwira baada ya kuwa zimesimama kwa takriban miezi 7 ili kuruhusu samaki kuzaliana. Taarifa zinakadiria karibu watu wakazi 40,000 walikuwa wamesimamishwa shughuli zao za uvuvi kama utekelezaji wa agizo hilo la serikali. Mwandishi wetu Enos Masanja ametembelea kijiji cha Mikocheni katika wilaya ya Mwanga ambacho wakazi wake wanajihusisha na uvuvi na katika bwawa la Nyumba ya Mungu.
Kwa sababu kwanza nimeachiwa watoto watatu mapacha.
Ni miongoni mwa wananchi ambao wanaishi kando kando ya bwawa la Nyumba ya Mungu akipaza sauti kwa serikali kwenye mkutano wa hadhara. Hapa ni katika kijiji cha Mikocheni ambacho ni miongoni mwa vijiji 17 kutoka wilaya za Mwanga, Moshi na Simanjiro vinavyozunguka bwawa la Nyumba ya Mungu. Wamejitokeza wake kwa waume pamoja na watoto wao kwenye mkutano wa hadhara kutoa kile wanachokiita ni kero.
Manake tukiwaita hawaji, wanakuja siku wanataka kura tu basi. Ni kwanza hii tabia ya kufunga bwawa miezi 6 ni uuaji.
Ni kweli tunanyanyasika sana, haswa sisi wanawake, kwa sababu wanaume wametukimbia, wametuacha na watoto. Wanaume wameondoka wakienda kwenye vijiji vya jirani ambavyo kuna kama bwawa la Manyara, wanaenda kuoa huko, tunabaki tunateseka na watoto.
Wananchi hao pia wanaomba serikali kuweka mpango wa kitaalamu utakaoruhusu samaki kuzaliana kwa muda mfupi huku shughuli za uvuvi zikiendelea.
Maana imefikia mahali sasa haiji kutupa hata mrejesho kwamba jamani, tumeona labda wale samaki bado hawajakua, tumeona tuongeze labda na mwezi mwingine au miezi miwili, kwa sababu lazima uje ufanye makubaliano na wale wananchi, kwa sababu sisi ndio tunayeathirika.
Bwawa hili tumefungiwa kuanzia tarehe 4 mwezi wa kwanza mpaka sasa bado hatujafunguliwa. Halafu katika miezi hii mitano tumekumbwa na balaa ya mafuriko.
Azam TV haikuishia hapo, imefunga safari hadi ofisi ya mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro ambapo mkuu wa mkoa Anna Mghwira anatangaza rasmi kufunguliwa kwa shughuli za uvuvi, lakini akasisitiza umuhimu wa wananchi kuheshimu sheria za uvuvi endelevu.
Kwa nimetoa tamko, nimetoa maelekezo kwa madc kwamba watangazieni wananchi waendelee na uvuvi. Inaelekea tangazo hili halijafika. Lile bwawa linaweza kuilisha Mwanga, linaweza kuilisha Moshi vijijini, linaweza kuilisha Same na samaki, linaweza likalisha manispaa, linaweza likalisha mkoa mzima, mpaka Arusha wale samaki hupelekwa. Lakini tuache wakue ili tule samaki, tusile hivi vidagaa wakati bado vinahitaji kukua.
Bwawa la Nyumba ya Mungu ambalo ni mahususi kwa uzalishaji wa umeme wa nguvu ya maji hutumika pia katika shughuli za uvuvi na kilimo cha umwagiliaji kwa baadhi ya maeneo. Enos Masanja, AzamNews, Moshi.
Makamishna wa mamlaka za mapato kutoka nchi za Tanzania na Zambia wamekutana mjini Tunduma huko mkoani Songwe kutekeleza maagizo ya Rais Dr. John Magufuli wa Tanzania na Edgar Lungu wa Zambia waliokutana mwaka jana na kutaka changamoto zinazokabili mpaka wa Tunduma unaotenganisha nchi hizo mbili zitatuliwe. Moja ya makubaliano yao ni kwanza kutumika kwa kituo cha huduma cha pamoja ifikapo Alhamisi ijayo. Naibu kamishna wa forodha kutoka mamlaka ya mapato Tanzania TRA Kamdia Akonai na kamishna wa huduma za forodha wa Zambia Sydney Chibabuka wameeleza kuwa kukamilika kwa kituo hicho kutasaidia kukabiliana na changamoto zilizopo hivi sasa.
Kuanzia Januari kwanza, basi mizigo yote, magari yote yanayoenda Zambia yatakuwa yanakwenda moja kwa moja kule Zambia. Hilo litakuwa ni moja ya solution ama suluhisho la msongamano hapa. Lakini kwa sasa hivi tunafikiria vile vile kuwa na namna ya kufanya interfacing ya mifumo yetu. Sisi tuna mfumo wetu wa TANCIS na wao wana mfumo wao wa Askuda World. Kwa hiyo katika mfumo huo tulichokusudia katika kuondoa msongamano ni tunatumia declaration moja. Declaration inayotengenezwa Tanzania kwenye TANCIS ama inayotengenezwa Zambia kwenye Askuda World, ndio hiyo hiyo moja inakuwa uploaded kwenye mfumo wa nchi zozote huu.
Maandalizi ya awamu ya pili ya upandaji miche ya miwa katika shamba la Bagamoyo mkoani Pwani yameanza, huku zoezi la kuandaa miundombinu kwa ajili ya ujenzi wa kiwanda cha sukari likizidi kushika kasi. Rehema Salim amefika katika shamba hilo la miche ya miwa.
Ni miezi mitano hii imepita sasa ambapo miwa hii imepandikizwa katika shamba hili la Makurunge hapa Bagamoyo, na kama unavyoona hapa, huku kuna mbegu aina tofauti na huku kuna mbegu aina tofauti. Kinachofuata hapa, wanaitathmini ukuaji wa miwa hii kabla haijakatwa mbegu hizi kupelekwa katika shamba lingine.
Now you are seeing the crop. It is 4 months, 20 days old.
Sasa hivi tunaona mazao yanakuwa ni kama miezi 4 na siku 20 hivi.
Earlier, we have seen this variety is R579.
Tuseme miezi 5 sasa.
It was planted on 17th, it's 23rd February 2018.
Tunaona aina mbalimbali za mbegu. Kawaida unapoona ukuaji wa sukari wa aina hii, ujue ardhi hii ni nzuri.
Now it is about 4 months old. Normally in the sugarcane, when you see the growth, the first node formation start.
Kama hapa ni miezi 3 tu, pingili zinakuwa na kila mwezi unapata pingili 4.
If you count here, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Ukihesabu hapa utaona 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 mpaka 12.
It is 1, 12. Means it is 12 internodes on an average.
Inaonyesha imekuwa utafikiri miezi 6.
So if you divide by 4, it is 4 months. This we are telling favorable condition of Bagamoyo.
Hii ni ishara ya rutuba katika udongo huu wa Bagamoyo.
Bagamoyo has got a high wavelength period.
Haya mazao ya miwa yanahitaji jua, mvua na mbolea ili yakue, na hapa yanakuwa vizuri kupita kitu chochote.
Intensity of solar radiation is more. The sugarcane is the grass crop. This crop requires more sunlight.
Miche hiyo iliyostawi vizuri huhitaji kupata maji na hivyo utaratibu wa umwagiliaji wa matone bado ukiendelea, huku likiandaliwa eneo maalum kwa ajili ya kuanza kupandikiza awamu nyingine ya miche hiyo.
Kazi yangu mimi hapa ni kusafisha drip line na kumwagilia maji pamoja na mbolea. Miwa yetu ndo kama hivi inaendelea vizuri.
Sasa hivi tunatayarisha hili shamba kubwa ambalo tunaanza nalo, na mpango wetu tunaenda kwenye hekta 200, lakini hizi hapa tunaanza nazo ni 50, alafu baadaye kule tena kuna 150, jumla zitakuwa kwa 2000 kwa msimu huu huu. Kama jinsi mlivyoona kule mbegu ile ishakuwa pale, inatakiwa kwenye mwezi ujao pale tunaanza kufanyaje? Tunaanza kuitoa pale, kukata na kuipeleka mashambani mnakupanda.
Niko bado katika eneo la Makurunge, lakini sasa niko upande ambapo kiwanda cha kuzalisha sukari kitajengwa. Tayari kama unavyoona miundombinu hii imeshaanza kutengenezwa, barabara za kuelekea katika kiwanda hiki zimeshaanza kutengenezwa na kiwanda hiki kitaanza kuzalisha sukari ifikapo mwaka 2020.
This road which we are seeing now is the pipeline road. It's about 21 kilometers from Gama River.
Barabara hii unayoiona sasa hivi litapita bomba la maji kutoka mtoni.
From Gama, we are pumping water to a common reservoir.
Hapa ni kama kilomita 21.
It is about a 6 kilometer location in Makani.
Tunachukua maji na hivyo kwanza tunafanya hatua za awali za kuandaa barabara na kuangalia udongo ukoje, na ndipo tutaendelea.
From Makani, the water line is coming from various pump stations, because the whole area is divided into various blocks, about 5 blocks, each block of 400 hectares. So it is 2000 hectare area.
Baada ya kukamilika kwa miundombinu, ujenzi utaanza wa kiwanda na ifikapo mwaka 2020 uzalishaji wa sukari utaanza. Nikiripoti kutoka Bagamoyo mkoani Pwani, jina langu ni Rehema Salim, AzamNews.
Haya, mambo ya kiwanda cha Bagamoyo.
Kiwanda cha sukari.
Uzalishaji wa sukari unakaribia, eh?
Miwa imekuwa haraka haraka.
Umeona ilivyokuwa muda mfupi sana, miezi 5, lakini ukiona imeshiba haswa.
Haraka. Shamba limeshakuwa kabisa linaonekana kubwa.
Subiri uzalishaji unakaribia. Tujiandae kwa utabiri wa hali ya hewa, na wakati huu tayari studioni tunaye Rajabu Mbogo.
Habari za wakati huu mtazamaji, na karibu katika utabiri wa hali ya hewa saa 24 kuanzia saa 3 ya usiku huu. Jina langu ni Rajab Mbogo. Imetolewa angalizo la uwepo wa vipindi vifupi vya upepo mkali katika mwambao wa pwani ya kusini pamoja na pwani ya kaskazini, hali kadhalika na baadhi ya maeneo katika ukanda wa ziwa Tanganyika. Hivyo wakazi wa maeneo hayo wachukua hatua stahiki kuweza kujiepusha na madhara yanayoweza kusababishwa na upepo huo mkali pamoja na mawimbi makubwa yanayoweza kufikia hadi mita 2. Maeneo mengi kwa usiku wa leo yanatarajiwa kuwa ni makavu yakiwa na hali ya mawingu kiasi. Tuangalie hapo kesho tunatarajia kuwa na hali ya aina gani, ambapo katika mikoa ya Dar es Salaam, Tanga pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua nyepesi katika baadhi ya maeneo kwa siku ya kesho, huku hali hiyo pia ikitarajiwa katika baadhi ya maeneo mengine. Lakini katika maeneo haya ndio kunatarajiwa kuwa na hali hiyo ya mvua nyepesi katika maeneo ya Tanga, Dar es Salaam pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba, kwa baadhi tu ya maeneo, si maeneo yote. Mikoa ya Arusha, Manyara pamoja na Kilimanjaro kunatarajiwa kuwa ni pakavu, hali hiyo pia ikitarajiwa kwa baadhi ya maeneo ya mikoa ya inayozunguka ziwa Victoria, hii ikiwa ni Mwanza, mkoa wa Kagera pamoja na mkoa wa Mara. Hali kadhalika na maeneo ya Shinyanga vile vile. Magharibi katika mikoa ya Tabora pamoja na mkoa wa Kigoma vile vile kunatarajiwa kuwa na vipindi virefu vya jua, hali kadhalika na maeneo ya Sumbawanga yakitarajiwa kuwa na vipindi virefu vya jua. Katikati katika mikoa ya Singida pamoja na Dodoma kunatarajiwa kuwa ni pakavu, na Morogoro pia panatarajiwa kuwa ni pakavu, kiwango cha juu cha joto kikifikia hadi nyuzi joto 28 katika eneo hili la Morogoro. Nyanda za juu kusini huku Mbeya, Iringa pamoja na maeneo ya Songea. Songea panatarajiwa kuwa na mvua nyepesi au vipindi vifupi vya mvua nyepesi na mawingu kiasi na vipindi vya jua, huku Mbeya pamoja na Iringa pakitarajiwa kuwa ni pakavu na kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kufikia hadi nyuzi joto 8 katika mkoa wa Mbeya. Lindi pamoja na Mtwara au wengine hupenda kuita kama pwani ya kusini kunatarajiwa kuwa ni pakavu katika mkoa wa Lindi, huku Mtwara pakitarajiwa kuwa na mvua nyepesi kwa baadhi ya maeneo na kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kufika hadi nyuzi joto 31, huku kiwango cha chini kikifikia hadi nyuzi joto 19. Asante sana kwa kutenga dakika zako chache kufuatilia utabiri wa hali ya hewa. Nikutakie tu usiku mwema na bado unaendelea kuangalia AzamNews. Alamsik.
Waziri wa Rwanda, Burundi na Tanzania waridhishwa na mradi wa umeme Rusumo. Na madereva wa serikali wapewa onyo la mwisho kutotumia magari hayo kwa kazi binafsi.
Karibu tena katika AzamNews, bado upo nasi Raymond Nyamwihula na Fatma Almasi Nyangasa. Mawaziri wa nishati wa nchi za Rwanda, Burundi na Tanzania wamefanya ziara katika mradi wa uzalishaji umeme katika maporomoko ya Rusumo wilayani Ngara mkoani Kagera na kuridhishwa na hatua ya ujenzi wake. Mradi huo unatarajiwa kumalizika mwaka 2020 ukilenga kutatua tatizo la umeme kukatika mara kwa mara. Taarifa zaidi na Junior Mwemes kutoka mkoani Kagera.
Ni ziara ya kikazi ambayo inafanywa na mawaziri wa nishati wa nchi za Burundi, Rwanda na mwenyeji wao wa Tanzania hapa katika mradi wa ufuaji wa umeme katika maporomoko ya Rusumo wilayani Ngara. Mara baada ya kufanya ukaguzi katika maeneo mbalimbali ya mradi huo, mawaziri hao wamekaa kikao cha faragha kilichogharimu takribani masaa 5 na baadaye wakajitokeza mbele ya vyombo vya habari.
Leo tumekutana katika mradi wa Rusumo unaozalisha megawatt 80. Huu ni mradi wa nchi tatu ambapo utakapokamilika kila nchi itapata megawatt 27. Sasa huu ni mradi muhimu sana katika swala ya nishati kwa nchi ya Rwanda, lakini Tanzania na Burundi. Sasa leo tumekutana mkutano wa pili wa mawaziri kukutana kujadili namna ya kuharakisha utekelezaji wa mradi huu.
Mmoja huo wa mawaziri au uongozwa kwa kupokezana kijiti. Na sasa baada ya waziri wa nishati wa Rwanda Balozi Claver Gatete kumaliza muda wake wa uongozi, Waziri Daktari Kalemani anaeleza kupokea kijiti hicho.
Kama mwenyekiti mpya, hivi sasa mambo ambayo yanakuja tunaamua kwa wakati bila kuchelewa. Sasa baada ya kusema hayo, nichukue nafasi hii kuwashukuru tu wadau wote. Nishukuru Benki ya Dunia ambayo inafadhili mradi huu na Benki ya Maendeleo ya Afrika.
Hata hivyo, wananchi wa wilaya ya Ngara wanayo matumaini makubwa juu ya mradi huo.
Na Ngara hapa tuna matarajio makubwa kwa sababu kwanza tuna baadhi ya miradi ambayo ilikuwa imekwama kutokana na kutokuwa na umeme wa uhakika, kwa mfano kama mradi wa Kabanga Nickel ambao ili uweze kuanza ulikuwa unategemea kuwa na umeme wa kutosha.
Mradi huu wa uzalishaji wa umeme katika maporomoko ya mto wa Rusumo yamegharimu kiasi cha dola za Kimarekani milioni 340, huku Benki ya Maendeleo ya Afrika ikitoa kiasi cha dola za Kimarekani milioni 128.6.
Serikali imetoa onyo la mwisho kwa watumishi wa umma wakiwemo madereva wa magari ya serikali wanaotumia vibaya vyombo hivyo kwa shughuli zao binafsi ikiwemo kusafirishia dawa za kulevya, jambo ambalo ni kinyume cha sheria. Onyo hilo limetolewa na Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako wakati akikabidhi magari 47 kwa ofisi za udhibiti ubora wa elimu wa shule za kanda na wilaya pamoja na magari mawili ya baraza la mitihani. Pamoja na onyo hilo, Profesa Ndalichako amesisitiza kuwachukulia hatua wakurugenzi wa halmashauri watakaothubutu kuweka vikwazo kwa wadhibiti hao wa elimu katika shughuli zao zinazolenga kukuza kiwango cha ufaulu katika shule za serikali. Alan Silveri anaarifu zaidi kutoka Dodoma.
Kauli hiyo ya serikali imekuja mara baada ya siku chache kukamatwa kwa gari la kubebea wagonjwa huko mkoani Mara likiwa na madawa ya kulevya aina ya mirungi, ambapo Waziri Ndalichako anatumia nafasi hiyo kutoa onyo kali kwa wahusika waliokabidhiwa magari hayo na kuyaona kama kaa la moto ili yaweze kutumika kwa lengo lililokusudiwa.
Haya ni magari kwa ajili ya ufuatiliaji wa elimu, na ninaagiza kwamba magari haya yasitumike kwa matumizi mengine yoyote tofauti na masuala ya elimu. Naomba hiyo izingatiwe sana, na yeyote ambaye ataenda kinyume, kwanza kibarua chake kimeota nyasi tayari kitakuwa, lakini na hatua nyingine zitafuata kulingana na ni matumizi gani ambayo anayafanya. Na madereva mtakaokabidhiwa haya magari, haya magari ni moto, msije mkacheza nayo.
Tutafanya kazi kwa bidii, uaminifu, uadilifu na weledi wa hali ya juu ili kuhakikisha kwamba ubora wa elimu nchini unapatikana.
Baadhi ya wabunge walioshiriki katika makabidhiano haya nao wakapata nafasi ya kutoa neno.
Sitoweza kumwonea mtu haya yeyote atakayekwenda Kinyume na utaratibu wa gari hili.
Mkurugenzi wa Ulanga, huko huko ulipo, naomba uzipate hizi salamu ili gari liogope kama ukoma.
Ni jumla ya magari 47 ambayo yametolewa na serikali kwa ajili ya udhibiti wa hali ya elimu nchini, ambapo magari mawili kati ya 47 yaliyotolewa na kwenda Wizara ya Elimu. Lengo ni kukuza kiwango cha elimu katika shule za serikali. Allen Silveri, AzamNews, Dodoma.
Taasisi ya Chakula na Lishe imesema baada ya watoto kuanza kupewa chakula mchanganyiko wanapotimiza miezi 6 tangu kuzaliwa ndipo ukuaji wa watoto huanza kuathirika. Hivyo elimu ya chakula na lishe kwa jamii inahitajika zaidi kukabiliana na tatizo hilo. Hayo yamebainishwa wakati wa semina ya waandishi wa habari jijini Dar es Salaam kuelekea kwenye maadhimisho ya siku ya unyonyeshaji wa maziwa ya mama duniani yanayofanyika kila mwaka, ambapo wameweka bayana kuwa kumekuwa na kutokuzingatiwa kwa unyonyeshaji wa mtoto kitaalamu na kwa afya. Baadhi ya wadau wa afya wakitoa mada zao wameweka bayana kuwapo kwa asilimia 34 za watoto wenye utapiamlo nchini, huku hali ya unyonyeshaji ikiwa ni asilimia 59, ambapo bado kumekuwa na mwamko mdogo wa kuzingatia unyonyeshaji pamoja na chakula lishe kwa watoto hao.
Baada ya watoto wetu kuanza kupewa chakula mchanganyiko, chakula nyongeza baada ya kupitisha miezi 6, ndio mara nyingi imeonekana kwamba tafiti zimeonyesha kwamba watoto wengi ule ukuaji wao unaanza kuathirika tena. Hii ni kwa sababu hiyo hiyo ambayo tulikuwa tunaikwepa hapo mwanzo kwamba miezi 6 ile usimpe chochote. Vyakula anavyopewa hapa, ule usafi hauzingatiwi, na kwa sababu hauzingatiwi, mtoto yule anapata maambukizi ya vinyemelea, amini vimelea mbalimbali ambavyo vinadhuru afya yake, anaharisha, anatapika na kadhalika. Hii vinapunguza ule uwezo wake wa kukua vizuri, na hatimaye sasa tunajikuta tunaingia kwenye gharama nyingine za kwenda kumpatia matibabu, na sisi tunaacha kufanya kazi.
Udumavu tupo kwenye asilimia 34. Of course tumepunguza kidogo kutoka asilimia 42 ambayo ilikuwa 2010, sasa hivi tuko kwenye 34. Hiyo ni ya taifa zima, lakini kuna mikoa ambayo bado hali ni tete. Kuna mikoa ambayo hali ni tete kwa sababu udumavu bado ni mkubwa.
Wazazi au akina mama na walezi wetu, onja kile chakula kabla ya kumpa mtoto. Kina mama wengine unakuta amechanganya chakula vitu vingi, hata yeye mwenyewe akionja ile ladha havutiwi. Hatuonjaji. Hata baba mwenyewe jaribisha kuonja, je, mtoto anafurahi? Kwa
Onja kwanza Raymond, alafu ndo ukiona test yake, sio unasema tu mtoto hataki kula, mtoto hataki kula.
Muhimu. Sasa kuna aina ya uonjaji wengine kwenye kuonja ndo wanakula. Kwa mchezo ni.
Sawa. Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu amesema serikali haina mpango wa kulipa fidia ya shilingi bilioni 1.3 ili kupisha ujenzi wa hospitali mpya ya rufaa ya mkoa wa Kigoma ambayo ilishatengewa shilingi milioni 619 katika bajeti ya mwaka 2015 2016, huku wananchi wakiwa wamekusanya shilingi milioni 111 kuunga mkono hatua hiyo iliyoanzishwa takriban miaka mitatu iliyopita. Waziri Ummy amesema kwa sasa wamejikita kuboresha miundombinu ya hospitali ya Maweni ambapo Rais Dr. John Magufuli ameipa wizara shilingi bilioni 1 kwa kazi hiyo, huku wakiwa wameongeza watumishi wapya wa afya 31 wakiwemo waganga 4 na madaktari bingwa 3 na kuifanya Maweni kuwa na jumla ya madaktari bingwa 6. Taarifa zaidi na Jacob Ruviro kutoka Kigoma.
Hivi ndivyo Waziri wa Afya Ummy Mwalimu alivyowasili katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kigoma Maweni, ambapo kutakuwa na takriban kama shughuli tatu, mojawapo ikiwa ni kuongea na watumishi. Waziri Ummy amefika katika chumba cha upasuaji wa jumla katika hospitali hii ya rufaa ya mkoa wa Kigoma Maweni.
Umeiona hiyo ilivyokaa? Haina hadhi kabisa. Sasa hivi tunaenda mpaka kwenye vituo vya afya, theater is very clean. Mtu anakaaje so relaxed? Tangu April hakuna dawa. Dawa za kutumia Julai 2018 unatakiwa kuomba miezi 6 kabla. Si ndio sheria na kanuni zinavyosema? Sasa kwa nini hujaomba mapema mpaka dawa zinaisha? Akanunue, kwa sababu inaweza ikawa ni duka la kwenu. Mwezi mmoja mnafungua duka la dawa la hospitali ndani ya mwezi mmoja.
Mfano kuna huyu kijana wangu hapa, X-ray inaonekana hana matatizo, lakini uvimbe unaonekana upo kama mfupa hivi. Sasa nakuja kwa mara ya pili kuonana na daktari, nalipia tena.
Sasa huyu analipia kwa sababu gani wakati ni mtoto? Mrudishieni hela yake ya kumuona daktari, mrudishieni fedha yake ya Kipimo.
Wahusika hapa hospitali wanasema mtu ambaye anakuja na mtoto moja kwa moja bila kufuata kutoka huku chini kwenye zahanati, vituo vya afya, anaamua tu kuja moja kwa moja kwa huduma ambayo angeipata kule, kwamba mwongozo unasema alipie.
Wakati sera inataka huduma bila malipo kwa makundi haya matatu, lakini sasa mtu hawezi tu akaamka akaja hapa, lazima ufuate taratibu za rufaa. Kama unaenda tunakuhesabu umeenda kama mgonjwa binafsi.
Idadi ya watumishi waliopo kulinganisha na mahitaji ni asilimia 35.5, na hivyo kuna upungufu mkubwa sana wa watumishi katika mkoa wetu.
Inaelezwa wanaopewa rufaa kwenda hospitali hizi kubwa ni wengi na ni mbali kimsingi. Bado serikali hamuoni tija kuongeza zaidi ya hao watatu madaktari bingwa ili pengine kusababisha kufanya hawa watu ambao wako Kigoma wapate huduma huku huku, kwa sababu ni kama eneo la kipekee ukilinganisha na maeneo mengine.
Na nakubaliana na wewe, na ndio maana nimekuwa mkali na naendelea kusisitiza. Ambaye tumempanga Katavi, ambaye tumempanga Rukwa, ambaye tumempanga Tabora, yani katika mikoa yote. Sana sana nitafurahi mtu akiniambia, waziri, naomba mimi nitoke Dar es Salaam niende Kigoma, huyo ndio nitambadilisha.
Mkoa wa Kigoma ulikuwa unapanga kuwa na hospitali ya rufaa ya kisasa. Eneo limetengwa Kagera. Taarifa zinaonyesha fidia tu peke yake ili wananchi wapishe ni bilioni 1 takriban nukta 4 hivi, na tayari mwitikio wa wananchi wamechanga karibia milioni 100 kusupport.
Hatuwezi kulipa bilioni 1. Bilioni 1 hiyo acha nikajenge nyumba, vyumba vya upasuaji kwa ajili ya wanawake wenzangu wajawazito wanaofariki tu kwa sababu hakuna huduma za uzazi za upasuaji wa dharura.
Ndio, na mchoro tumeshatoa. Naitwa Jacob Ruviro, AzamNews, Kigoma.
Tukiendelea kusalia kwenye afya, takwimu za maambukizi ya VVU katika mkoa wa Mwanza zimeongezeka kutoka asilimia 4 miaka miwili iliyopita hadi asilimia 7.2 mwaka huu, huku wilaya za Sengerema, Nyamagana, maeneo ya uvuvi, makundi yanayojihusisha na biashara ya ngono na utumiaji wa dawa za kulevya yakitajwa kuongoza. Takwimu hizo zimetolewa jijini Mwanza na mganga mkuu wa mkoa huo Daktari Thomas Lutachunzibwa wakati akiongea na wanahabari kwenye utangulizi wa uzinduzi wa kampeni ya Furaha Yangu. Innocent Alois ndiye mwenye taarifa ifuatayo.
Mkoa wa Mwanza unaokadiriwa kuwa na idadi ya watu wanaofikia milioni 4, ni asilimia 53 tu ndio waliopima na kujua afya zao, hali inayoashiria kuwa idadi kubwa ya watu hawajui hali zao kiafya na hivyo kuchochea kasi ya maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Kiwango cha maambukizi kimepanda. Tafiti zilizofanyika hivi karibuni imepanda kutoka asilimia 4 mpaka asilimia 7.2. Kiwango na hii ni ishara kwamba kumekuwepo na maambukizi mapya ni mengi.
Maeneo ya biashara na maeneo yenye msongamano mkubwa wa watu zikiwepo kambi za uvuvi yanatajwa kuwa na maambukizi makubwa ya virusi vya ukimwi.
Lakini vile vile kuna makundi ya watu wanaotumia dawa za kulevya au akina dada tunaita dada poa, tunakuta maambukizi yako juu zaidi.
Katika kupunguza maambukizi mapya na kuhamasisha watu kutumia dawa za kufubaza virusi vya ukimwi, serikali mkoani Mwanza inatarajia kufanya zoezi la upimaji wa afya kwa wananchi, ikiwa ni sehemu ya kampeni ya Furaha Yangu iliyozinduliwa jijini Dodoma wiki kadhaa zilizopita.
Tuingie kwenye kampeni hii, tushiriki, tujue hali ya afya zetu. Serikali imeamua yule atakayethibitika au kugundulika kuwa na maambukizi atapata matibabu bure. Kwa hiyo mimi ningewashauri wote tushiriki tarehe 21 mwezi wa 7 Jumamosi, viwanja vya Furahisha.
Aidha, imeelezwa kuwa wanaume wengi wamekuwa kikwazo katika mapambano dhidi ya virusi vya ukimwi kufuatia wengi wao kuwa na mwitikio hasi wa kupima na kujua afya zao.
Na mimi nitoe mkazo zaidi kwa wakina baba, wanaume kujitokeza zaidi. Tunaona taarifa zote zinatuambia wakina mama wanaongoza kwenye kutambua hali zao. Kundi ambalo liko nyuma zaidi limethibitika ni wakina baba. Sasa mimi niseme zamu hii wakina baba tuamke.
Kampeni hiyo ni katika kufikia malengo ya 93 ifikapo mwaka 2020, yani kujua hali za kiafya asilimia 90, kutumia dawa asilimia 90 na asilimia 90 ya waliofanikiwa kufubaza virusi vya ukimwi. Innocent Alois, AzamNews Mwanza.
Polisi nchini Nigeria wamesema wamekamata viongozi wa wapiganaji 22 wa kundi la Boko Haram ambao wanatuhumiwa kuhusika na mashambulio zaidi ya Zaidi ya 50 ya mabomu pamoja na utekaji nyara wa wanafunzi wa kike katika mji wa Chibok mwaka 2014. Rahabu Fred anaarifu zaidi.
Boko Haram chini ya ulinzi wakiwa na sura za taharuki huku mbele yao kukiwa na silaha wanazotumia. Kamishna wa polisi katika jimbo la Borno, Damian Chukwu, amesema operesheni ya kuwasaka wapiganaji hao imefanyika mapema mwezi huu, ambapo 8 kati ya hao 22 waliokamatwa wamekiri kuhusika na utekaji nyara wa mabinti wa Chibok, huku wengine wakikiri kuhusika na matukio ya kuwashambulia wanausalama nchini Nigeria.
In the Chibok girls attack, while the remaining ones are part of the suicide bombing that is taking place all over the town.
Walihusika na utekaji nyara wa mabinti wa Chibok na wengine wanahusika na mashambulio ya kujitoa muhanga katika maeneo mbalimbali.
Then they also confessed to attacks on Bama, Gwoza, Mubi, and other towns taking place all over the town.
Halafu wamekiri kuhusika na mashambulio ya Bama, Gwoza, Mubi na miji mingine.
Then they also confessed to attacks on Bama, Gwoza, Mubi, and other towns.
Kamishna huyo wa polisi katika jimbo la Borno amesema kwa sasa watuhumiwa hao wanalisaidia jeshi la polisi Nigeria kwa kulipatia taarifa zitakazoliwezesha jeshi hilo kuwakamata wapiganaji wengine wa kundi la Boko Haram. Katika kipindi cha miaka 9, kundi hilo linalopingana na serikali ya Nigeria limesababisha vifo vya zaidi ya watu 20,000 huku likiwateka zaidi ya wanafunzi 200 wa kike katika eneo la Chibok. Baadhi ya mabinti hao wameachiwa huru na kundi hilo la Boko Haram kwa nyakati tofauti, ikiwa ni jitihada za serikali ya Nigeria, lakini zaidi ya wasichana 100 bado wako mikononi mwa kundi hilo.
Kutoka nchini Nigeria ndio ambayo inatupeleka ukingoni mwa taarifa yetu ya habari usiku wa leo, lakini tujikumbushe yale tuliyokuwa nayo.
Lazima Wizara ya Maji tubadilike, na hii ndio message kwangu.
Wakandarasi wa miradi ya maji waonywa kukamilisha kwa wakati na wao wataka walipwe kwa wakati.
Wakulima kulipwa, swala hili linashughulikiwa.
Bodi ya stakabadhi ghalani yathibitisha kuwa malipo kwa wakulima yanaendelea.
Kwa hiyo itakapofika saa 12 maelezo ya IGP ndio aje anieleze kama huyu mbwa alikuwa ametoroshwa.
IGP Sirro apewa kazi na waziri wake ya kumsaka askari mbwa asiyejulikana aliko. Tukushukuru sana kwa kuwa nasi katika taarifa yetu ya habari usiku wa leo. Umekuwa nami Raymond Nyamwihula, na tukutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata usiku huu, ikiwemo Mshike Mshike Viwanjani.
Mimi ni Fatma Almasi Nyangasa.
Usiku mwema.